Kati ya hoja ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa nazo kubwa kwenye sekta ya utalii ni swala pia la malazi. Tumeleta watalii wengi sana, na kuleta huko watalii, uhitaji wa malazi umekuwa kwa kiwango kikubwa sana. Sasa niombe serikali, kamati tulikutana na watu wa wizara, lakini pia tulikutana na msajili wa hazina kuzifanyia tathmini zile roji na hoteli zote ambazo ziko kwenye maeneo potential, kwa sababu bahati nzuri ni kwamba hizi roji na hoteli ziko kwenye maeneo mazuri ambapo zikifanikiwa kujengwa au kupata uwekezaji upya zinaweza zikawa na tija sana kwenye serikali. Sasa hizi roji nyingi zimekwama, na ndio mara nyingi nimekuwa nikitolea mfano, Mheshimiwa Spika, ni hoteli ya Embassy iliyoko Dar es Salaam. Iko eneo zuri katikati pale Posta, miaka 14 hoteli haifanyi kazi na pamekuwa kimya, ezifu watu hawaoni kile kinachoendelea. Sasa ni muhimu serikali ikazifuatilia hizi hoteli zote kwa sababu ziko kwenye maeneo muhimu, kwa sababu ziko kwenye maeneo ambayo watalii wanatamani kuzitumia. Basi serikali ingefuatilia kwa wale ambao wamekiuka umiliki, lakini pia na uendelezaji, serikali ikachukua hatua, maeneo ya hoteli yakaweza kuchukuliwa na wawekezaji wapya wakapewa, na ile nia ya Mheshimiwa Rais kwamba wawekezaji wote wanaoingia Tanzania wasikose malazi iweze kutimia. Hili ni jambo langu muhimu sana ambalo naisisitiza serikali, na muone tija. Embassy Hotel Dar es Salaam miaka 14 imelala haifanyi kazi, sio jambo zuri na halileti faida kwenye nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Spika, jambo lingine ni kwenye swala la hifadhi ya kwa maana ya Ngorongoro na ile hifadhi zetu za TANAPA. Sisi kama kamati tulipeleka wazo serikalini kwamba hawa watu waweze kujikusanyia fedha na kuzitumia, lakini serikali imekuwa na changamoto ya kuzuia hilo jambo, na hoja yao ni kubwa kwamba kumekuwepo na matumizi mabaya kwenye swala la hizi kwa maana TANAPA na NCCA kukusanya fedha na kuzitumia wenyewe. Ya hoja yao ya serikali imekuwa matumizi in a record huko nyuma hakukuwahi kuwa matumizi mazuri kiasi kwamba wakafikia hatua ya kuzichukua hizi fedha. Sasa sisi natamani maoni ya kamati yangefanyiwa kazi. Tusihukumu taasisi nzima kwa watu wachache ambao wame misbehave. Ni tukadiri na hao wachache ambao wame misbehave, lakini tukazisaidia hizi taasisi, kwa sababu ukisaidia TANAPA, ukisaidia NCCA watapata fedha ambazo zitasaidia kwenye sekta ya utalii, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, 80% za mapato ya utalii zinatokana na hizi shughuli ambazo zinafanywa na TANAPA pamoja na NCCA. Kwa hiyo ni vyema sana serikali kaangalia jinsi ya kuwawezesha hawa watu ili waweze kupata fedha, lakini pia waweze kufanya shughuli zao katika mazingira mazuri.